Majirani, mmeona kiwalo cha gender reveal ya mtoto wa Priscilla pamoja na Jux, wanatarajia kupata mtoto wa kiume. Wifi yetu Mama Kijacho Priscilla kavaa a tulle material dress yenye mpasuo ikiwa imejazwa volume ya kutengeneza maua na imemwagika namna hiyo, huku nywele akiwa with her favorite color wig pamoja na lace accessory. Upande wa kaka yetu Juma Jux akiwa ndani ya off white, mama mkwe akiwa ndani ya ivory, alafu kaka naye pia akiwa ndani ya ivory. This is so cute to watch. Dada yake Jux akiwa amevaa a nude dress yenye princess waist, mdogo wake Jux naye akiwa ametupia ndani ya a nude shirt pamoja na t-shirt nyeupe, huku maanti wengine wakiwa wamevaa brown ambayo inaendana na hii gender reveal party ya utambulisho wa jinsia ya mtoto, ambapo hapa tunaona kuna blue na pink, lakini major colors ni nude colors ambazo ni shades of brown that include off white, cream, gold and other shades of brown ambazo unazitambua wewe. Shangazi mwingine spotted ni Chioma Good Hair akiwa amevaa an ivory dress. Ninachoki appreciate kwenye cycle ya Jux pamoja na mke wake Priscilla ni kwamba wanazungukwa na watu ambao wanaheshimu privacy, wanaheshimu kwamba wao sio wasemaji wa familia, so they don't talk about your business just because alikuwepo, alishuhudia, aliparticipate. This is very nice kuwa na cycle ya watu kwamba walikuwa wanajua Priscilla ana mimba, lakini hawajaitangaza mpaka yeye mwenyewe alipoamua kuitangaza, na hawaja leak any video mpaka wahusika walipoamua kutangaza kulileta kwenye timeline yetu. This is a very respectful cycle to have around you. Yani hawa watu, big up to them. Hii siri wameibeba kuanzia reception ya Priscilla hapa Tanzania. Imagine that long. Sijui ni mimi tu, ila mi sipendagi watu wanaowashwaga kutoa taarifa za watu ambazo wenyewe wahusika hawajaamua kuzileta. Acha wahusika wazilete, alafu utaziongelea as much as you can, lakini at the moment mhusika hajaamua kutangaza ishu yake, I think it's very inappropriate wewe kuwa wa kwanza kusema, "Oh, ana mimba, oh, amehama, oh, ameachika, oh, sijui anafa." Please chill, mind your own business. Yani kuna boundary, kuna vitu ambavyo ni public information as long as the individual ame acknowledge to share, ameamua to make it public. Akiamua ku make it public, wewe hata ukiamua kutengeneza bango about the information, ye mwenyewe kashalimwaga. Lakini at the moment kila kitu kina stage yake. Kuna stage ya kitu kuwa private na kuna stage ya kitu kuwa public. Haya majirani, hayo yalikuwa tu machache. Tukutane kwenye comment section, niambie what do you think about kiwalo cha Priscilla na Jux. Bye.